Na mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha siku hii ya leo, Rais William Samoei Ruto pamoja na timu yake ya Kenya Kwanza wamekuwa hapa jijini Nairobi na mambo yamechemka kuchemka, mtazamaji wangu, ukizingatia kwamba Nairobi imekuwa ngome ya kisiasa ya opposition pamoja na Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Sifuna. Mtazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anazungumza, unasikia watu wanasema, mtazamaji wangu, one term, wengine wanasema Sifuna, wengine wanataja majina ya Babu Owino, na hiyo ni rally ya Rais William Samoei Ruto. Mtazamaji wangu, nimekuwa nikikwambia kwamba haitakuwa Rais William Samoei Ruto kurudi kama president mwaka wa 2027. Kwanza kabisa tazama hizi video alafu nikuambie ni kwa nini nasema kwamba itakuwa ni vigumu sana William Samoei Ruto kuchaguliwa tena mwaka wa 2027. Kwanza kabisa sikiza, bado imebakia mwaka moja, lakini bado anazidi kupea watu wa Nairobi promises.
Kuweka mataa mpya 40,000, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio Nairobi ikuwe kama city ya Kenya. Tuondoe takataka, tusafishe Nairobi. Mimi nawaambia watu wa Nairobi, kufikia mwisho wa mwaka huu, you will have a different city. You will have a city that qualifies to be the capital of the Republic of Kenya, because we have made that commitment. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mnataka tubadilishe Nairobi, sio? Tujenge affordable housing, tujenge madarasa ya watoto wetu, tuondoe takataka, tujenge barabara, tuweke lighting, tuondoe giza, Nairobi ibadilike. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi ama mnataka wale watu wa fitina mingi na ukabila mingi watuletee kasheshe hapa Nairobi? Mimi nimewaeleza wale wanajaribu kushindana na sisi, nimewaeleza leteni track record yenu, leteni sera yenu na mpango yenu na maono yenu na ajenda yenu. Hawa Wakenya wako na akili, watajua nani amefanya kazi, nani hajafanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Mashindano sio ya matusi, mashindano sio ya ukabila, mashindano sio ya chuki, mashindano sio ya kisirani na kiburi. Mashindano ni ya mpango na sera na ajenda na maendeleo ya kubadilisha Kenya yetu. Kila kiongozi kutoka MCA kwa mbunge kwenda governor kwenda senator kwenda mpaka rais apimwe. Kila kiongozi apimwe na ajenda yake na apimwe na kazi ile amefanya. Mtu hajafanya kazi yoyote asitusumbue. Mtu mwenye hana mpango yoyote awachane na sisi. Mtu mwenye hana maono na sera awache kuhangaisha Wakenya. Sisi tunataka tuende mbele kama Wakenya. Nairobi tunaelewana ama hatuelewani? Tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nimesema broad based inayounganisha sisi wote, inayoleta Kenya Wakenya pamoja. Ndio mimi niliunda serikali nikishirikiana na Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu aliyetuacha, ya kwamba tutatembea pamoja, tutajenga serikali ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe kisirani ya ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli bwana? Kibra hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa kazi. Kwa hivyo Kanairo mnasemaje? Ati Kibra mnasemaje? Ati Kibra mmeamuaje? Hebu nione tutam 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 tutam. Basi wacha nichukue nafasi hii niite mbunge wetu Bwana Orero atusalimie.
Kibra oye! Tusalimiane kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Asante sana Rais wetu, tunakushukuru sana kwa sababu hii mpango imekuwa postponed mara mingi, lakini umehakikisha leo umefika Kibra. Hapa ndiyo kwa baba.
So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto akiwa hapa jijini Nairobi siku hii ya leo. Nimekuambia kwamba imebakia mwaka moja, lakini badala ya kusema tumetengeneza hii, tumefanya hii, tumefanya hii, bado anazidi kuwaambia Kuanzia mwaka ujao, kuanzia mwezi wa 9, kuanzia mwezi wa 6. Yani anazidi kupeana more promises ikiwa imebakia chini ya mwaka moja tuelekee kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na tunajua tu sote kwamba sasa hivi kuendelea mbele watu wako kwa harakati za kufanya campaign na kutafuta kuwa re-elected, lakini hakuna mtu anaweza akafanya kazi sasa. Kama umeshindwa kufanya kazi hiyo miaka 4 ambayo ulipewa nafasi ufanye, usije kudanganya watu kwamba hii miaka chache ambayo imebaki kuna kitu unaweza ukakifanya. Hiyo utakuwa unawadanganya tu watu life life, mtazamaji wangu. Lakini bado William Samoei Ruto anazidi kuwa promise watu kwamba mtazamaji wangu, mtazamaji, ground ni kubaya tena zaidi kwake Rais William Samoei Ruto haswa jijini Nairobi, kwa sababu mtazamaji wangu kina Sifuna wako pale, na mtazamaji wangu, ukweli wa mambo ni kwamba hii timu ya kina Sifuna, ukiangalia kura za Nairobi kama 40% if not 60% zitaenda kwa hiyo timu ya kina Sifuna. Ukiangalia hii timu nyingine ya kina Rigathi Gachagua ambayo ni United Opposition, bila kudanganyana na bila kuegemea upande wowote, hiyo timu iko very strong na itaenda na kama mtazamaji wangu 40% ya kura za Nairobi, kama 50%. So William Ruto kama atapata kura nyingi sana Nairobi, maybe apate 10%, naye atakuwa amestruggle sana kupata hiyo 10%. Yaani na sio Nairobi tu, hiyo mahesabu ni ya Kenya mzima mtazamaji wangu. Sehemu kubwa kubwa ambazo William Ruto alifyeka watu, alikuwa na fagia kila mtu mtazamaji wangu 2022, 2027 haitakuwa rahisi hata kidogo, na atang'ang'ana sana kuweza kupata kura mahali ambapo alipata, kwa sababu jambo la kwanza vijana walikuwa wanampenda sana President William Samoei Ruto, walikuwa upande wake, lakini vile mambo yanaendelea vijana wakajitoa kwa mtazamaji wangu William Samoei Ruto. Tunapozungumza sasa hivi vijana wako kabisa na William Samoei Ruto, vijana wako kwa one term mtazamaji wangu. So hii movement ya one term ndio movement ambayo itakuja kumtoa William Samoei Ruto kabisa kabisa kwa ofisi mwaka wa 2027 kulingana na maoni yangu, lakini pia unaweza niambia maoni yako chini katika sehemu ya comment section, kwa sababu mimi nikiangalia vile William Samoei Ruto anapokelewa hapa jijini Nairobi na niangalie vile kina Babu Owino wanapokelewa na kina Gachagua wanapokelewa, unaona tu taswira kamili, unaona kwamba hii timu ya Linda Mwananchi ikija kuungana siku moja na timu ya United Opposition, hata uwe strong namna gani President William Ruto, hakuna vile utawatoa hao watu na uweze kuwapiga. Unajua watu wengine wakiwa wakisema kwamba hao William Ruto hawezi toka pale, oh William Ruto tafadhali aibe sijui nini. Sawa, lakini kuna mahali ambapo inaweza fika iwe kwamba kuiba inakuwa ngumu sana. Unajua wakati wa Raila Odinga 2022, kuiba ingekuwa hata rahisi kwa sababu ukiangalia Raila Odinga alikuwa popular na William Ruto alikuwa popular. Ulikuwa unaona Raila Odinga akienda Nairobi watu wanajitokeza maelfu kwa maelfu. Vile vile William Ruto akijitokeza Nairobi watu wanajitokeza maelfu kwa maelfu. So hapo ilikuwa rahisi sana kwa William Ruto ama Raila Odinga kuweza kuiba kwa sababu unahitaji tu kura kidogo tu kama milioni 1 ama 700,000 uweze kuibuka mshindi. So hapo ilikuwa rahisi, lakini just imagine hii timu ya one term wako na kura milioni 13, alafu namba 2 ambaye ndio president ako na kura milioni 4. Unaibaje hizo kura nyingine zote mpaka zifike milioni 13? Haitakuwa rahisi, itakuwa ni kibarua kigumu sana, na sidhani kama President William Ruto atawezana na hiyo kibarua. So ndio maana huwa nasema William Ruto atakuwa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu. Ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.